Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Wanajeshi wa akiba wa Israel wamegoma kushiriki operesheni mpya ya Gaza City. Mgawanyiko mkubwa umeibuka ndani ya Israel baada ya mamia ya wanajeshi wa akiba kutangaza hadharani kuwa hawatashiriki katika mpango wa kijeshi wa kushambulia tena jiji la Gaza. Hatua hii imeibua mjadala mpana nchini humo na kuongeza shaka kuhusu mshikamano wa kijeshi na kisiasa wa taifa hilo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya kimataifa, makundi ya wanajeshi wa akiba wakiwemo marubani wa jeshi la anga, wanachama wa vikosi maalum na wataalamu wa intelijensia ya kijeshi wamekataa kuripoti kwenye wito mpya wa jeshi. Baadhi yao walisema walishiriki kwenye operesheni za awali, lakini hawawezi tena kuendelea kupigana vita ambavyo sasa vitawaathiri zaidi raia wa kawaida kuliko malengo ya kijeshi. Wanajeshi walioweza kugoma wameeleza sababu za kugoma, ikiwa ni pamoja na uhalali wa kimaadili. Wamesema kuwa mashambulizi haya hayana tena uhalali wa kisheria wala kimaadili, kwani yanawalenga zaidi raia wa Palestina. Vile vile maafa kwa raia. Wameonya kuwa operesheni zaidi Gaza zitazidisha idadi ya vifo na mateso kwa wananchi wa Palestina wasio na hatia. Sababu nyingine ni usalama wa Waisrael wenyewe. Wanahisi kuwa kuendelea na vita hivi kutaleta hatari kubwa ya kulipizwa kisasi baada ya kuleta usalama wa kudumu. Sababu nyingine ni migawanyiko ya kisiasa. Wengine wanashutumu serikali ya Netanyahu kwa kuendesha vita hivi kwa maslahi ya kisiasa kuliko kwa usalama wa taifa. Israel imekuwa ikiwaita makumi ya maelfu ya wanajeshi wa akiba kwa ajili ya operesheni mpya dhidi ya Gaza City. Hata hivyo, ripoti zinaonyesha ushiriki wao ni mdogo na baadhi wanakataa kujiunga kabisa. Hatua hii imelitikisa jeshi na kuibua hofu kwamba mshikamano wa ndani unazidi kudhoofika. Kwa upande mwingine, wanasiasa wa upinzani pamoja na wanaharakati wa amani wameunga mkono msimamo wa wanajeshi waliogoma, wakisema ni ishara kwamba jamii ya Israel yenyewe imeanza kuchoshwa na vita visivyoisha. Hatua ya wanajeshi wa akiba kugoma imefichua mpasuko mkubwa ndani ya taifa la Israel kati ya wale wanaounga mkono na kuendelea na vita hadi mwisho na wale wanaotaka kufanyika kwa njia ya mazungumzo ya kisiasa. Mjadala huu unaonyesha wazi kuwa mustakabali wa vita vya Gaza sasa unategemea si tu nguvu za kijeshi bali pia mtazamo wa umma na mshikamano wa taifa. Kufuatia hatua hizi za wanajeshi wa akiba kugomea mpango wa kuendeleza operesheni katika Gaza City, kunaweza kuwa na athari nyingi katika taifa la Israel, ambapo kuna kupungua kwa nguvu ya vita. Jeshi la Israel IDF linategemea sana wanajeshi wa akiba. Ikiwa maelfu wataamua kugoma, uwezo wa kufanikisha operesheni kubwa Gaza City utashuka kwa kiasi kikubwa. Lakini hata kucheleweshwa kwa mashambulizi, upungufu wa askari unaweza kufanya operesheni zipangwe upya au kucheleweshwa, jambo linalotoa nafasi zaidi kwa wapiganaji wa Palestina kujiimarisha. Athari nyingine ni uchovu kwa wanajeshi waliopo mstari wa mbele. Kwa kuwa wanajeshi wa akiba huja kusaidia wale wa kawaida, kugoma kwao kutamaanisha mzigo mkubwa kwa vikosi vya mstari wa mbele na kuathiri morali ya jeshi. Athari za kisiasa ni shinikizo dhidi ya serikali ya Netanyahu. Kugoma kwa wanajeshi wa akiba kutazidisha upinzani wa kisiasa dhidi ya serikali, wakosoaji wakisema kuwa vita hivi havina uhalali na vinaweka taifa hatarini. Athari nyingine ni mikakati ya kisiasa kubadilika. Serikali inaweza kulazimika kufikiria njia mbadala ama kupunguza kasi ya mashambulizi au kukubali mazungumzo ya kisiasa. Athari nyingine ni mchoro wa mgawanyiko wa taifa. Kugoma kwa wanajeshi kutadhihirisha kuwa hata ndani ya Israel hakuna umoja kuhusu vita hivi, hali ambayo inaweza kudhoofisha msimamo wake mbele ya jumuiya ya kimataifa. Kwenye athari nyingine kwenye upande wa kijamii na kimaadili ni kwamba morali ya raia kushuka. Wananchi wakiona wanajeshi wa akiba wakigoma, baadhi yao wanaweza kupoteza imani na jeshi na serikali. Lakini kuibuka kwa vuguvugu la amani, wanajeshi waliogoma wanaweza kuwa kielelezo cha harakati za kiraia zinazoomba suluhu ya kisiasa badala ya kijeshi. Lakini kushadidi kwa migawanyiko ya ndani, raia wa Israel wanaunga mkono vita na wale wanaopinga vita wataendelea kugongana na kusababisha hali ya kutoelewana katika taifa. Kwenye upande wa athari za kimataifa ni kwamba shinikizo kutoka mataifa magharibi, Marekani na mashirika wengine, wakiona Israel inakosa mshikamano wa kijeshi, wanaweza kushinikiza zaidi njia za mazungumzo badala ya mashambulizi. Lakini taswira ya kimataifa ya Israel inaweza kudhoofika. Kugoma kwa wanajeshi ni ishara kwa dunia kwamba vita hivi havina uhalali hata kwa baadhi ya raia wake wenyewe. Moja kati ya taarifa kubwa ni taarifa hii kwamba wanajeshi wa akiba wa Israel wamegoma kushiriki operesheni mpya ya Gaza City. Ni taarifa ambayo inaibua taswira tofauti tofauti na mustakabali mzima katika ukanda wa Gaza. Ikiwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedhamiria kuendeleza operesheni zaidi katika ukanda wa Gaza, akisisitiza kwamba atakwenda kuichukua Gaza yote 100%. Sasa ripoti za mwezi uliopita zilionyesha idadi kubwa ya Israel kuwa na idadi kubwa ya jeshi la akiba, na jeshi hilo la akiba lilikuwa linategemewa kuweza kwenda Gaza ili kuongeza nguvu kufikia malengo ambayo Israel imejiwekea ya kuweza kukamilisha operesheni zake katika 100%. Ikiwa sasa hivi wanajeshi wa akiba katika taifa la Israel wameanza kuonyesha wazi kwamba wanakwenda kugoma na kumkatalia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba hawataendelea na operesheni zaidi katika ukanda wa Gaza, wakihofia hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, wakiona uonevu ukizidi kuendelea, lakini vile vile wakiona hali ambayo hawawezi kuivumilia kuona raia wakiteseka, ikiwa wanaendeleza mashambulizi ambayo wanasema kwamba hayana faida kwa taifa la Israel, lakini hayana maana kwenye muktadha wa vita baina ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Sijui nini ambacho Benjamin Netanyahu atakuja kuzungumza dhidi ya taarifa hii kubwa ambayo itazidi kusambaa katika siku za usoni, ambayo inaweza kuja kuleta tafrani kubwa lakini na sitofahamu kubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati na sehemu zote ambapo kuna vitu vingi vitaweza kuibuka, mashinikizo ya kisiasa, lakini hata mambo mengine kuweza kuibuka katika taifa la Israel. Kugoma kwa wanajeshi wa akiba kumeweka mashaka juu ya ufanisi wa operesheni mpya dhidi ya Gaza City na kuibua maswali makubwa kuhusu mustakabali wa Israel, usalama wake na uhalali wa vita vinavyoendelea. Ni tukio linaloweza kubadilisha sura ya mjadala wa kimataifa kuhusu mzozo wa Israel na Palestina. Kwenye muktadha wa kawaida unaweza ukawaza kwamba hivi raia wa Palestina wanajisikiaje kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea katika taifa lao? Yaani mateso ambayo wanayapitia kwa hivi sasa yawezekana ikawa ni alama ambayo itasalia katika vizazi vyote katika ukanda wa Gaza. Yaani nchi ya Palestina kwa ujumla, raia wake wote, kati ya mateso ambayo wamewahi kuyapata kutokana na vita vikubwa, basi ni mateso haya ambayo sasa hivi wanayapitia kwa maumivu makubwa na uchungu mkubwa, huku jumuiya za kimataifa, wanaharakati mbalimbali duniani wakizidi kupaza sauti, huku kundi kubwa la wanaharakati likielekea Gaza kupeleka misaada, lakini kushinikiza Israel kuacha mara moja vitendo vyake vya unyanyasaji katika ukanda wa Gaza. Wacha tuone nini ambacho uongozi kutoka serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu utakuja kutolea ufafanuzi kuhusiana na sakata hili kwamba wanajeshi wameweza kugoma, hawa ni wanajeshi wa akiba, kugoma kwenda kwenye operesheni mpya kwa ajili ya kuweza kuendeleza utanuzi wa Gaza City na kuichukua Gaza yote kwa 100%. Kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, basi wakati ni huu, jiunge nasi kila siku hapa hapa kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.